Kadhalika hadithi ya Musa ibn Uqba an Salim an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina dhukira fil izari ma dhukir, ilipotajwa kikoi hukumu yake au kilipotajwa masala ya kikoi, bimaana masala ya isbal kwenye kikoi. Naam, inna Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja hadithi thalathu la yanzuru Allah ilayhim yawm al-qiyama wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Katika watu waliotajwa almusbilu al-izar, yule anayeburuza kikoi chake. Na isbal inaingia katika nguo yoyote, ni isbal. Isbal inaingia katika nguo yoyote, ni suruali, ni kikoi, ni kanzu, ni bushti. Na uzito na uharamu wa isbal ni uzito zaidi hata uharamu wa kunyoa ndevu. Tulifahamu hili. Maana leo walillahi alhamdu unaweza ukamkuta kijana shab ana ghira au anapenda dini au rabama mutamassik bidinihi, alhamdulillah ameweka ndevu zake vizuri, lakini ukimtazama suruali yake yaburuza, kanzu lake aburuza. Wengine waingia mpaka katika sala, akishasimama kwenye safu eti ndio yakunja, akiona ya kwamba labda kuvaa isbali katika sala, sala yako haikubaliki. Hakuna hadithi iliyozungumzia ya kwamba isbali yadhuru sala yako. Alhadithu alladhi jaa fihi dhaif, si hadithi sahiha. Isbali ni haram, na isbali ndani yake kwa uovu na ubaya na uzito wa dhambi wa isbali amelaaniwa. Na ujue ya kwamba dhambi lililona laana ujue ni dhambi kubwa. Laana Allahu man jarra thawbahu khuyala, Allah amelaani mwenye kuburuza nguo yake. Na hapa ndiyo baadhi ya wasanii, siwaiti maduat, baadhi ya wasanii wakasema ya kwamba la, isbali ili iwe dhambi, ili iwe ni kabira min kabairi dhunub, sharti liwe na kibri. La, ikiwa ina kibri ina laana akbar minhu, na ikiwa bila kibri ni kabira min kabairi dhunub. Kwa hivyo jichagulie mwenyewe isbali kwa aina yoyote, kwa sifa yoyote ya musbil, maadama ni mwanamume aliyeburuza nguo yake, ikichanganya na kibri ndo uovu zaidi, na ikiwa bila kibri ni kabiratun min kabairi dhunub, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu la yukallimuhum Allahu yawm alqiyama, watu watatu Allah hatawazungumzisha, hatawaongelesha, wala yuzakihim, wala hatawatakasa dhambi zao, wala hum adhabun alim. Na katika riwaya wala yanzuru ilaihim, hatawatazama mtazamo wa huruma. Mmoja katika hawa musbil izara ni yule anaiburuza kikoi chake. Sasa asema yalipotajwa au yalipozungumzwa juu ya izari, qala Abu Bakrin. Manake hapa ndipo watu wengine kwamba mbona Abu Bakri alikuwa akiburuza nguo. Abu Bakri Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu asema inna izari yasqutu min ahad shaqqaihi, hakika kikoi changu mara huwa chanishinda kikaanguka moja katika ncha zake. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innaka lasta minhum, wewe si katika hao waliolaaniwa, wewe si katika hao waliotajwa hapa. Wakfa basita, kwanza tufahamu, je, Abu Bakri alikuwa akifanya kusudi akivaa isbali? La, Abu Bakri alikuwa mwembamba na akifunga kikoi, mwajua mtu mwembamba akifunga kikoi chake mara huwa atafanya nini? Chashuka. Lakini kinaposhuka, je, akiachia? Yuahiduhu, anajaribu kukizuia, akienua. Sasa wewe unakwenda unashona kanzu lako la buruza, utafikiri bibi harusi. Kwa nini nasema utafikiri bibi harusi? Kwa sababu Umar radhiallahu ta'ala anhu alimuona, ili usije kusema shekhe atukana basi wenye kuvaa isbali. Sijatukana. Umar radhiallahu ta'ala anhu alimuona kijana akiwa ni mgonjwa. Yeye Umar pale alipodungwa lile jembea akawa ni mgonjwa, huku hawezi kula, kila chakula kinatoka. Kijana akaja akamzuru na akamtaja Umar kwa wema. Lakini ule kijana alipokuwa aondoka zake, Naam, akamwambia niiteni, itieni kijana huyo. Kisha akamuuliza, ahaidhun ant? Ahaidhun ant? Nini maana haidh? Mwenye hedhi nani? Nani? Haya sasa tajaza mwenyewe. Mwenye hedhi mwanamke. Na kisha akampa wasia, akampa nasaha, akamwambia irfa izarak au irfa thawbak fa innahu atqa li rabbika wa anqa li thawbik, na katika riwaya wa abqa li thawbik. Akamwambia inua nguo yako, kwa sababu ukiinua nguo yako hiyo ni alama ya uchamungu wa Mola wako. Atqa li rabbik kwanza. Jambo la pili, nguo yako itabaki safi, na katika riwaya abqa li thawbik. Sasa hebu tazama wewe unapovaa suruali, ile suruali kila wakati wewe wafanya nini? Waikanyaga, waburuza. Ile suruali itachafuka mara moja, ichafuka, au kanzu yachafuka. Anqa. Sasa wewe ukivaa nisfu saqi au ukivaa fauqa al-ka'b, umevaa nguo yako juu ya jicho la mguu, nguo yako itabaki ikiwa safi. Kwa hivyo Umar radhiallahu ta'ala anhu alimwambia anta haidh. Alitumia lafdhi hii kwamba mwenye kuvaa nguo aliyeruhusiwa avae nguo ifunike maguu nani? Ni mwanamke. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li.